Kutoka jiji la kibiashara Dar es Salaam, ambapo kuelekea siku ya wanawake duniani hapo Machi 8, wanawake wanaofanya kazi kwenye mabasi ya kubeba abiria hapa Dar es Salaam wameshangazwa kuona wanawake wenzao kutotoa ushirikiano katika kazi zao na badala yake wamekuwa wakitoa maneno ya kejeli. Wanawake hao wamezungumza na mwandishi wa TBC aliyefika katika kituo cha mabasi ya abiria cha Makumbusho na kujionea ongezeko kubwa la wanawake ambao wanafanya kazi kwenye mabasi ya abiria jijini Dar es Salaam maarufu kama daladala, tofauti na miaka ya nyuma. Mwandishi wetu Shinuna Said anasimulia zaidi ripoti hii.
Katika kituo cha mabasi ya abiria cha Makumbusho. Hapa shughuli za usafiri zinaendelea ambapo wananchi wanapanda mabasi ya kwenda sehemu tofauti tofauti za jiji hili la pwani ya bahari ya Hindi. Katika moja ya basi hilo la abiria, mwanadada anaonekana akiwa kazini akitafuta mkate wake wa kila siku, ambapo hapo awali kazi hii ilionekana kuwa ni kazi ya wanaume peke yao.
Kazi dada yangu nilianza kutokana na shida zangu, nikakaa nikawaza maisha magumu, nitafanya nini hapa mjini? Basi nikajikuta nikipita naona wenzangu wanafanya hizi kazi, nikawa najaribu kuwauliza wanawake wenzangu, mfano na mimi nikitaka hii kazi naipata wapi? Wakaniambia jitahidi kuongea na madereva. Nikawafuata baadhi ya dereva, nikamwambia dada, kaka, samahani, mimi mwenzako na shida, shida yangu naomba nisaidie kazi. Unaweza kazi? Nikamwambia sijawahi toka nizaliwe, lakini kutokana na shida ukinipa nitaweza. Akasema haya. Basi akanichukua. Mwisho wa siku mpaka leo najikuta naweza hii kazi.
Pamoja na yote, kilio cha kina dada hawa ni kuhusu wanawake wenzao na baadhi ya abiria kuwanyanyasa, kisa tu wao wanawake kufanya kazi hiyo.
Changamoto ni nyingi, kugombana na abiria, dharau, kwa sababu wanavyotuona sisi watoto wa kike. Kwa hiyo mtu akikuona humu anaona kama ndo umefeli sana maisha, ndo maana umeamua kuja kufanya kazi kama hii. Kwa hiyo wasiokuwa waelewa wengi wanatudharau, lakini waliokuwa waelewa wanaona ni mojawapo ya maisha.
Wengine yani wanakuchukulia yani wewe kama nini, yani kama mtu ambaye hujielewi au hujitambui au una, yani ni mtu ambaye kama una heshima, yani una heshima yoyote, kumbe ni mtu ambaye ni wa kawaida. Ufanya hii kazi sio kwamba wewe una heshima na una yani una stara yoyote, amna. Unafanya hii kazi katika tu kutafuta nini? Kutafuta nanili, kutafuta hela tu. Ni changamoto tu za maisha, unaona.
Lakini pia kina dada hawa wakawa na wito kwa jamii na serikali.
Ujue siku zote usiwe na ile aibu kwenye maisha haya, haitakiwi aibu. Kinachotakiwa yani uiweke aibu pembeni ili maisha yako yaende. Usimwangalie fulani atanijaji vipi mimi akiniona leo mimi niwe konda, watu akiniona angalia, je, nikiweza kuwa konda nitapata riziki maisha yangu yaende?
Nilikuwa nafanya hii kazi na pia nilikuwa nasoma. Nimaliza chuo mwaka jana, ni chuo cha ualimu wa shule ya msingi. Kikubwa zaidi wanawake wote wajitahidi kujituma. Yaani usichague kazi, kazi ni kazi, ni mradi hela ifanyeje iingie. Na wito wangu kwa serikali na wale wapiga debe wanatugombanisha baina ya sisi na nini na abiria, unaona. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, wale wapiga debe angewafanyaje? Angewaondoa.
Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani hufanyika kila ifikapo tarehe 8 Machi, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu, Tanzania viwanda, wanawake ni msingi wa mabadiliko ya kiuchumi. Shinuna Saidi, TBC, Dar es Salaam.